Iliyopita ilikuwa ni goli 5-1. Leo natazama goli ngapi na mechi unaionaje?
Leo kwanza nataka nimuongezee mzani kidogo, yaani kama tuliishia goli 5 akiwa yeye mwenyeji, sasa piga mara tano mara mbili yake unapata kitu kamili, bila kumpunguzia atakuwa weke magolikipa watatu, akiweka magolikipa watatu kwa mkupuo anampiga chuma saba. Nimekuambia tumekuja kumpelekea mpira kiangazi mtoto wa Mode, na ndio maana ukiangalia hata hamasa unaona kabisa sisi ndio wananchi. Mtoto wa Mode anakuja kama mtoto wa kufikia vile, yaani kwenye mchezo leo hana nafasi shehe. Mtoto huyu inafananisha na pombe ya ngomani. Tumeona wageni wengi ndio wamejichotea hapa, tumeona hata mwenyeji nani masisi nani wale nani mashujaa nao wamejichotea chupu chupu ile tunakula na mwange kule. Sasa anakwenda kukutana na miamba ya soka Dar es Salaam Yanga Africa, nakwenda kumpelekea moto leo, napenda kumpelekea mpira kiangaza kia Mungu. Wacha nikamdu, wacha nikamgaragaze wakubwa wakali wa hizi kazi, tumeshatia makubwa kama sisi tupo wenyewe, tunakwenda kumpeleka mabondeni. Mtoto wa Mode akija wangu wangu saba, akija kiumakini makini tano, mtoto wa Mode atajuta kukutana na Dar es Salaam. Sisi ndio wakali wa hizi kazi, na michuano hii inahitaji mwanaume aliokuwa strong, sio wavulana. Wavulana wapishe ila vidume sisi subiri uone tutakapomgaragaza.
Kweli tuko serious ya